Sana sana kwanza kwa kuacha shughuli zenu na kuweza kufika katika iftari hii niliyoiandaa kwa ajili ya kushare pamoja nanyi. Nawashukuruni sana, mmeonyesha upendo wa aina yake, kwani mngeweza kupika iftari nyumbani mkafuturu na familia zenu, lakini mkasema muweze kuitikia wito huu. Katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhan, niliona usiishe bila mimi kushiriki iftari na wanamusoma wenzangu. Nikasema kidogo hiki niweze kushare nanyi. Ninawaomba umoja huu na upendo huu mliouonyesha siku hii ya leo uendelee milele na milele.
Amina.
Napenda nitoe shukrani za dhati sana kwa viongozi wangu wa chama, kwani wameendelea kunipa ushirikiano wa kutosha katika kila ninalolifanya katika kutekeleza majukumu yangu. Na hata nilipopanga hili, nilipowashirikisha, waliniambia watashiriki, na ndio maana viongozi wa halmashauri kuu mko hapa. Napenda niwashukuru viongozi wa dini ya Kiislamu wilaya pamoja na mkoa kwa kuendelea kunipa sapoti na kuweza kushiriki pamoja nami. Nipende kushukuru chama pamoja na serikali pia. Nikiongelea chama na serikali kwa sababu mkuu wetu wa wilaya anatokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na kukaribisha sana Mheshimiwa DC, tuendelee kushirikiana. Nimemwona na kakaangu Alimwenda hapa DAS. Karibuni sana sana sana. Kwa dhati ya nafsi napenda nitoe shukrani za dhati kwa mume wangu, kwani iftari hii tumeshirikiana pamoja kuiandaa. Sio tu mbunge, mbunge pia alipata ushauri kutoka kwa mume wake ambaye ni Abbas Mohamed Chamba. Na kushukuru sana, uendelea kunielekeza, kunishauri na kunisaidia katika kutekeleza majukumu yangu ya wananchi walioniamini. Napenda pia nitoe shukrani za dhati kwa ndugu yetu, rafiki yetu, amekuwa ni mtu wa karibu sana na familia yangu, amekuwa mtu wa karibu sana na wana Musoma, ambaye sio mwingine ni Mohamed Abdalla Kiumbe ama Chief Kiumbe. Na hata huyu Jared mnayemuona hapa ni yeye kamsafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Hongera sana Best Money, Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka. Nawapenda sana sana wana Musoma wote. Niwashukuru rafiki zangu wote na ndugu zangu wote tulioshirikiana kwa pamoja kuandaa iftari hii. Maana iftari haikuwa na katara. Huu ni mkono wa Mheshimiwa mbunge akishirikiana na watu wake wa karibu. Kama kumetokea pungufu lolote, na imani mwakani halitatokea tena. Na kama mmeenjoy, na mimi nafurahi katika hilo. Napenda pia niwatambue waandishi wa habari, mko hapa kwa kuweza kuwakilisha wanahabari wengine na jambo letu liweze kwenda viral. Hongereni sana, karibuni tena. Ninawapenda wana Musoma wote. Naomba tuendelee kushirikiana katika kuinua Musoma yetu na kutekeleza majukumu ambayo tuliyoaminiwa na wananchi wa Musoma mjini. Nawapenda sana sana. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.